Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya draw kubwa ya CAF ambayo tumetoka kuishuhudia siku ya jana ni draw ya hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo tumeweza kuzishuhudia timu 8 ambazo zimeweza kufanikiwa kwenda hatua ya robo fainali kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Basi moja kwa moja tayari kila timu imeweza kufahamu inakwenda kukutana na nani. Sasa tunakwenda kuiangalia draw kwa sababu nchini Tanzania na Afrika Mashariki kunako ligi ya mabingwa barani Afrika tunawakilishwa na Simba Sports Club, ambapo Simba siku ya jana kunako robo hii basi waliweza kupangiwa kukutana na klabu ya soka ya Wydad Athletic Club ama WYDAD CASABLANCA kutokea nchini Morocco, ambapo ifahamike mchezo wa kwanza wa Simba dhidi ya Wydad utachezwa tarehe 21 ama 22 mwezi huu wa 4 2023, na mchezo huu utachezwa katika dimba la Mkapa, na Simba wakimaliza mchezo huu watasafiri kwenda Morocco kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marejeano tarehe 28 ama 29, ambapo mchezo huu utachezwa huko Morocco katika jiji la Casablanca. Simba kwa mara nyingine tena wanakwenda kukutana na timu kutokea Morocco. Walikutana na Raja Casablanca, mahasimu wakubwa wa Wydad katika hatua ya makundi, na sasa katika robo wanakwenda kukutana na Wydad Athletic Club. Sasa watu wengi wanatamani kujiuliza huyu Wydad anayokwenda kukutana na Simba ni timu ya aina gani? Je, rekodi zake kunako CAF zikoje? Sasa ngoja tukawafahamu kiundani zaidi hawa Wydad Athletic Club. Ifahamike Wydad Athletic Club kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika wameshiriki mara 14 katika misimu tofauti tofauti, na mara yao ya kwanza kushiriki ilikuwa ni mwaka 1987 na waliweza kuishia katika raundi ya pili. Lakini mafanikio makubwa ambayo wameweza kuyapata klabu hii ya soka ya Raja Casablanca, basi wameweza kulitoa kombe hili la klabu bingwa barani Afrika mara tatu katika mara 14 ambazo wameshiriki, na hawa ndio mabingwa watetezi wa kombe hili, ambapo msimu wa mwaka 2021 2022 waliweza kuifunga Al Ahly ya nchini Misri. Kwa hiyo kwa sasa hawa ndio mabingwa watetezi wa kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika, na ikumbukwe timu hii imeweza kuweka historia ya kuingia mara nyingi katika hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu wa mwaka 2016 waliishia nusu fainali, 2017 waliweza kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, 2018 waliweza kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kutolewa, lakini 2019 waliweza kufika nafasi ya pili, yani walifika mpaka fainali wakaweza kufungwa, lakini 2020 wakaweza kufika nusu fainali na kutolewa. 2021 wakaweza kufika nusu fainali na kutolewa, lakini 2021 2022 klabu hii ikaweza kutoa ubingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na kwa sasa hatua hii ya robo fainali wanakwenda kukutana na majanti kutokea Afrika Mashariki, Simba Sports Club. Na ikumbukwe klabu ya soka ya Wydad Athletic Club wao walikuwa kundi A katika michuano hii ya mwaka huu, na katika kundi hili A walicheza mechi 6 na kushinda mechi 4 na kudraw mechi 1 na kupoteza mechi 1. Wydad Athletic Club alimaliza na alama 13 katika kundi A, ndio maana ameweza kupangwa na Simba ambaye alimaliza nafasi ya pili katika kundi C. Na ifahamike Simba Sports Club anaamini atakwenda kulipa kisasi kwa Wydad kwa sababu Simba walikuwa kundi moja na Raja Casablanca, na mchezo wa kwanza Simba katika dimba la Mkapa walipoteza, lakini mchezo wa pili kule Morocco pia Simba walipoteza. Lakini Simba watakwenda kuyatumia madhaifu yao ambao waliweza kuyapata kutoka katika michezo ambayo walicheza dhidi ya Raja. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa wao kuweza kujirekebisha na kuweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Wydad Athletic Club ama WYDAD CASABLANCA, timu ambayo Simon Happygod Msuva amewahi kuitumikia katika nyakati tofauti tofauti. E bwana, nenda eneo la comment kuelekea katika mchezo huu Simba dhidi ya Raja. Je, Simba atafanikiwa kuibuka na ushindi? Nenda ka comment hapo chini. Asante, bye bye.